Babe, na nimekuni nini sijasoma, sijui kusoma. Kuna message nasema I'm illiterate hapo, si ndio? Kuja hadi wanatuangalia, kwani ni watu wangu?
Ona vile watu wanaangalia.
Are they my fathers? Ni nini ingine haunanga?
Hakuna rent na sio hivyo.
How else can you explain that?
Sio hivyo.
Eh? How else? Niambie ni nini ingine?
Whatever, whatever. No. That's the DJ said. Sasa ni aje mzito?
Fiti fiti.
Si mtu subscribe yetu hapa tuna naona.
Naje?
Uko fine?
Uko fiti?
Uko fiti mami? Hata sisi tuko morning hustle.
All right.
Maybe mmeona hii sura before. Lakini si watu choki kuhustle hata zikionekana ama isipoonekana.
Uh-huh.
Tumesema leo tuwatembelee huku na injili, si injili mbaya.
All right. Hiyo ndo fiti. Okay.
Kuomba kwanza, acha ni umeona hii sura before?
Somehow, but I'm not sure. I'm not sure.
Sema tu huyu kita uko sure ndio uko sure. That is the person, that is the person mwenye hata kwa overthinking iko tu with it.
Ndio niko sure. Oh, kwa hiyo ni mimi na overthink. Niache ku overthink. I think nimekuona somewhere online hivi, si ndio? Mtandao. Ama kasi mtandao tumemeet. You have one of these faces. One of these faces.
Unajua lazima niulizie, labda mi ni mwizi na sijui.
Hey babe, ushaona msee place?
Mimi naona watu wanakaa familia.
Si ndio? Unakaa one of those.
Nyinyi ni watu wa content, mnaonanga ma content hivi TikTok.
Ah, mi watch, yes, mi kwa TikTok niko hadi na account. Eh.
Utaushaje TikTok na ujione hii sura sure?
Si ndio nakwambia unakaa so familiar because I've seen you somewhere.
Familia ni jina tu la
Nyinyi ndio mahaters, nyinyi ndio mnaona watu na msupport, si ndio?
Oh, my, hey, iza manzi. Si ati hatukujui exactly, ni venye mtu akipitia like unaona.
Eh, Lakini naelewa huwa happen sana na si hatuwezi assume. Ndio maana unaona tunatembea kwa ground, tunaenda mamita ndiposa at least tuunde jina ijulikane, watu wengi watujue, tusiassume.
Okay. All right. Ah, which is very okay. Yeah. Yes, sasa ni fiti.
Alafu at the end of the day huwezi kaa kwa nyumba na u expect manna from heaven.
Eh, this doesn't happen.
Lazima tu hustle hustle kidogo kidogo, but yote tisa kumi ni kuwaomba kutoka kwa nyoho zenu, ama wingi wa roho ni gani?
True. Okay.
Si ama mioyo zenu, nyoyo nilikuwa sawa, kutoka kwa nyoyo zenu nijenge tu subscription mazee.
Okay. Ni nyoyo, ni nyoyo. Yes, nyoyo. Mm. Mm.
Niko na competition nafaa kufanya 4th of December, Johannesburg, representing Kenya, competition ya young content creators, na ni vibaya sana kama isijulikane hadi kwa bedroom yangu home mwenyewe, au watu watanicheka.
Okay. All right. Oh, good. That's fantastic. Okay. Bana. Eh, that's embarrassing. Si ndio?
Na acha nikuonyeshe kazi.
Mhm.
Najaribu jaribu, najua tuko na target pia.
Mm.
At least tukifika hapo, let me show you.
Bora ni kitu.
Tunataka kufika 1 million subscribers, na mi waamini hakuna kitu impossible.
Mm.
Kaa tumefika yenye mnaweza angalia, bora msiplay mnaiangalia.
Eh.
Unaona tuko vibaya
Si unacheki sasa tukuongelea from this perspective. Unaona?
sasa ka familia.
No, this is now what we have.
Now that's what we do. Sisi huku ndio hustle zone, Comrades Flavour, the only flavor in the city, na lazima tuendelee.
Oh, which is very okay. Si ndio? You keep us entertained at the same time. Eh,
So mi naomba najua mwezi kosa smartphone.
mama kona yake hapa yangu hata ndio tunaendea.
Kwani yako ye kunaandikwa wapi?
Na tulipeleka kwa fundi, ilikuwa imeangushwa na mtoi. Niko na kengine hapa very active.
Mnaonea watu si ati ulikuwa una cheat mama akakupata ukaangusha simu.
Ah, hapana, mimi ama
Akasema anakusindikiza tena hiyo simu iundwe mami ni mtoi kweli.
Eh, ni mtu aliangusha akichezea.
kachaka kaliangusha.
Mm.
Yeah, but
Nitafutie hapo Comrades Flavour basi. Cha mama represent familia basi.
we are team end of the day, si ndio?
Mm.
Mm.
No connection. Mimi naingia bubbles.
Lazima watu wajengane at least bana.
Of which tunataka pia hivyo, si ndio?
Msiache ndugu yenu abaki nyuma na mnaniona tu hapa na ni mtu mnaweza access, mnaweza uliza swali.
Eh, at least, si ndio?
Hey.
Mm.
Hey, support man. Si ati hatukuangi tukuwatch, ni ile time unawatch unapata content bado ni mingi. But the fact is, oh, we have to actually.
Oh, mko na mtoi yako old?
We are so blessed we have to.
Ai.
I know, right?
Hii si unaona hii saa lazima nikudunge good news fulani.
Si ndio? Eh,
Nataka kukuambia kwa nini tunaitwa flavor.
oh, eh.
Najua huwezi itwa flavor ni wache tu hapa watu na lazima tu, at least waone kando pia kidogo.
Bana. Eh,
Mimi usema usishinde tu unaomba all the time. Saa zingine pia give back to society.
to the society. Hiyo ni true.
Eh, because unajua hii channel pia ni family channel.
Eh, kila mtu ana Mm.
So nikikutana na family na leo ni Wednesday na every Wednesday ikiapproach to Friday Nitakuambia hiyo ni surprise.
Mm. Mhm.
Acha mama subscribe.
It's Ah, ni sasa.
Inaweza kukupatia dose mingi sana hadi ufaint na vitu mingi mingi.
Nipe pole pole ndio pia mimi niweze kuflow. Ukubali.
Na pia mnaambia marafiki yenu pia wa subscribe.
Eh, kiasi tu, kiasi tu.
Ah, at least now tukiwa venye tumekumeet, tumeinteract one on one, unaget? Itafika place pia lazima tuhubiri.
Madam akupei stress. Ulisema
Hmm? Ah, nilifika place nikamzoea, nikamtrust sana, feeling tu na yeye tu venye ako.
kumaanisha kitambo alikuwa anakupatia stress.
You see, mtu akianza, when you're starting this whole thing, inakuanga uko skeptic. It's like you una bet, you're placing a bet on something that you're not sure.
Exactly.
Una get? But no, mkikaa na yeye, unaona she's completing that part. Unaona?
Unaona everything inaenda ina settle tu vizuri.
Ah, nakuanga nimesubscribe already.
Si unaona, si unaona na ujui kwani nakaa different na nini?
Eh, sinakwambia tunakuwatching. We are not liars.
Nakaa different kwa video.
Hapana, unajua nimeona hiyo nini inakaa familia. Naona kama namuonanga mahali.
Niko overthink.
Nyinyi mna overthink.
Tuko overthink.
Mnakutana tu na mtu ako within. Hebu ni confirm.
Eh.
Unaona nakuwa nimesubscribe kitambo tu.
Wow.
Basi sio saa hii.
Hii sijui unakula lunch nini?
Ni
Unakula lunch nini?
lunch. Kimgia chipo siwezi kataa.
Hata budget yake ni fresh.
Eh, very friendly. Sitakwambia.
Ukiongelelea chipo, acha hata niwapatie better deal than chipo. Because better deal yenye mama atafurahia. Nimeona ni fan, nimeona amesubscribe. Tusimame hapa kwa shade. Sitaki mchomwe na jua.
Yeah, please.
Mi ni watu naheshimu sana watu naongelesha.
Ah, tunashukuru.
We have an offer.
Okay.
Kabla hata ni offer ni fiti. Mimi nimeambiwa, nimekwambia kwanza we are going for a competition in SA Johannesburg on 4th of December.
Yeah, sure. All right.
And then as you can see, channel hata vitu si hufanya ni vitu za marriages tu.
Yeah.
One of the main thing tunajaribu kufix marriages, the broken ones, but hatujaribu kubreak the firm ones unless they break themselves alone.
Exactly. Which is the
Unajua zingine labda zijibreak. So sponsors wakasema nitembee kwa barabara. I was in Nyayo jana, part of Nyayo, kenda Kamukunji pia hapo, nimerudi hii area.
Okay. All right.
Kesho bado naenda part ya Thika. Mimi nikaambiwa look for a very beautiful family
All right.
who love movies one. Packages ni mbili. Who love movies. Who wants to go and watch movie in IMAX.
All right.
Najua pia unaweza love movie, unataka kuenda kuiwatch huko IMAX 3D.
Yeah, si ndio?
Eh.
KFC wanaekewa.
I'm pretty sure she'd love that.
Sikia. Uber to and fro. Movies ngapi? Mbili.
Mbili. Hey, nice.
3D screen.
That's more of my thing.
Na 10,000 miscellaneous.
Ah, nice.
Miscellaneous ni juu tunajua ukipeleka mami kuenda kuwatch movie because it's a romantic movie, ataanza kukusumbua juu mall ni mall.
Eh, nataka hii.
Ninunulie hii, nichukulie hii.
Nataka hii.
Akasema just look for that straightforward family because not all family, most of the people pretend.
Yeah, they are. Huku ni facade.
And because people look good together randomly, but in details, do they look good together? So nikaambiwa look for such a family. Then nikaona you're a fan na KFC, unasema na huko kuna KFC, kuna movie,
Mm.
Kuna movie.
kuna tao 10, Uber to and from on Friday and Saturday.
Ay, see? On Friday.
You can split it, one movie on Friday, another movie on Saturday.
On Saturday.
The package is still constant.
But we have control surface split movies venye tunataka.
And hiyo ni all up to you.
All right.
Ah.
Because saa zingine mtu anasema hataki kutoka huko midnight, ni mbali. Kama nyinyi ni mmesema you have two kids, maybe you want to come back as early as possible.
Yes, we have
So uliza tu madam if she's interested, because I don't want to force interest on you guys.
yeah.
Ama alternatively wakasema in case hawapendi movie, because we don't want to assume everyone love movies, tunaingia festive season, jishindie mbuzi na Comrades Flavour, utapatiwa mbuzi worth 12,000.
Yeah.
Saizi mbuzi zimepanda bei, naiangalia tu hivi tunasema ra
Yeah, labda online.
12K.
Eh.
So what package do you love?
Personally, ama you go first, go first. Which one would you prefer?
Mbuzi.
Mbuzi, si ndio?
Mm.
Plus I feel the same because mbuzi unasikia kuna family. Unaona? Itakuja sasa home, na tuipanga na season.
Na inakuja full. Actually sisi tunakupeleka pale zinauzwa.
Yeah.
You choose.
Hey,
Bargaining is on our side, payment on our side.
that's very you me That because pia nafika
Iko sawa.
Alikutolea mbuzi when last?
Ah.
Sema tu kweli, kaa alikuwa anakukatia ama?
Usiwadanganye hapa ni
2 months ago.
2 months. Jaribu go.
Manze, Jituma manze, najituma.
Wengine napata 10 years ago. Umemjua for how many years sasa?
7 years.
Umestay na yeye, mmeonana uchi for how many years sasa?
Sasa hizo seven, anasema seven, those are officials. Like ni ile saa mnajua, we want this. We are no longer trying.
Okay.
We want it. 7 years, like down the line.
Ndio tumekalishana yani.
Kumaanisha mlijua na kitambo.
It has been a journey. It has been a journey.
Kumbe nyinyi si majenzi.
Hapana.
Ah, it has been a journey. Si tulianza like, Kai, if I remember correctly, she's the one who taught me how to be a man after high school. Ndio niingie shule, yeah.
Eish. So let me ask you this question. Your first one year old?
6.
Six.
That's our son.
Mna try, mna try, mna try. Mi ni Mluya, so zoea salamu.
Oh.
Mmesema mnaenda na mbuzi. Na sikuambia pia lazima pia tuiea kwa screen ndio watu wasiseme ni uongo.
Eh.
So unaona hizo vitu zote ziko kwa screen.
Eh,
Because it's more like nimeambiwa good couple.
mhm.
Hiyo lazima pia niwaulize maswali mengine kwa screen tujuane zaidi ndio tuende mchuano.
Okay.
Mchuano mkiwin, mimi nimalize zangu. Nyi hata mkienda mseme at least nime.
But I feel
Hiyo mwanaume akuje hapa basi. Kuja hapa tu bro.
ah, hiyo siwezi kataa. As long as it's about her, it's oh, nikuje hapa ah.
Nataka nikuuliza dem swali usiku unamkazia kando, ndio maana naingia katikati.
Oh, ndio maana ingia katikati ni sawa, no problem.
Na mimi karibia karibia tu. What do you love about him kwanza? Nataka kujua kama unajua mzee wako sana ama pia mnachocha tu na you don't look good together na tujui.
Nampenda juu ananielewa, ananiheshimu, ana provide everything. Ni mtruth, hakuna kitu ananifinya, ananificha yani.
So everything na provide.
Na pia ameokoka.
I have to try. But I'm proud of it, man.
Umeokoka ama ni uongo?
Nimeokoka. Lazima huku.
Uko sure?
Ni kweli.
Wow.
Eh,
How is marriage tu kwa una advice watu young wenye wanaingia marriage?
kwa marriage mi kenye naweza sema so far so good, but I will not promise them it's a walk in the park. It's not, it's not. But now again, you have to know who you want, what you want, and then you have to have another person who is willing to walk the distance. Unaona? Mkuwe na like the same goals, na ka destination the same doesn't mean that you guys should not enjoy the journey. I know kuna bumps na kuna ups na kuna downs. But the fact is, if you're together, if you're holding each other, like kama mko, you're there for each other. Manze, hakuna kitu hamwezi solve. Because life gets harder and harder, but you get stronger as a team. And that's why you even have to find out that unaoa mtu because mna some character the same, you have your differences, but at the end of the day, the day has to count as a family. Unaona?
Wow.
So ni ujue your person, akujue pia, na mkubaliane, we are going to that position, but we are starting here together.
Better.
Si mmoja ako mbele yako, mwingine ako nje, ama uko ndani, mwingine ako nje.
Mshaiachana at one point?
Kuachana like in a serious form, okay, of course we argue, we have some misunderstanding, but we hatujia kosana in terms of ati ameenda kwao, nimemfukuza, tumekuwa na hiyo physical war ama fight. Not really, no, not us. We believe in conversations, in short.
Mami, saizi kuna a lot of gender based violence, but si hata sahii ni vitu zimekwanga. Nipe advice kwa wanaume wanapiga wanawake.
Mwanamke akikukosea hufai kumpiga. Like unafaa umkalishe chini, umwongeleshe, mwelewane, msameane, juu hakuna watu wakoseangi.
Na kama bado ni kichwa ngumu?
Utamwongelesha, msipoelewana si at least mnaweza enda kwa wazazi muongee.
Huyu wako ashai kukutandika?
Hapana.
Kila kitu ni mzuri.
Eh, ako sawa, hajai nipiga.
Sema tu ukweli.
Hajai nipiga. Like nikisema nimekosea, kuna misunderstanding, tunakaa chini, tunaongea, tunaelewana, tuna solve, inaisha hivyo na maisha inaendelea.
Hata kidogo. Wow. Mkuu, do you at any point regret having her in your life?
Yeah. In my life? No, not even a single minute. Acha nikwambie, she's basically she nikisema hivi itaka like I'm so whitish, unaona? But mi nitasema kwa relationship she's the anchor, she's the person that holds me together. Unaona? Naweza kuwa na issue as a man, so unajua hata kumultitask na kuwa ngumu. But nikuja ni share my burden na yeye. Mostly that's why she's even there.
She's there for me, nasemanga she's there for me because nikishare kitu na even if it's business na hata hajui what's supposed to happen. Lakini she has always been like, she has always had my back na kunipata na kuniambia tuko we'll make it, we'll get there. So siwezi regret. Basically she's my kind of achievement.
What can make you one day leave her, even if you love her so much? What can make you leave her forever?
Come to think of it, I believe the only thing mimi kwangu I cannot work with is like like akue like she's not there for me. She's like cheating. Unaona? Nimpate ametoka nje ya ndoa, una get? Because mimi najenga, we are building a whole thing hapa. Unaona? The road has to be to the end. Unaona? But now siwezi imagine now how it's someone else and then we are still promising each other things. Unaona? Mi nitakuwa like I can't do that. Basically, hakuna haja, acha ni put this way. Hakuna haja nikuchoche ama nikudanganya. What I can do is I can't cheat. I can't date a woman who's cheating on me.
And you can you cheat? Unajua wanaume wanaweza cheat ndio wanakuanga na rules sana.
But mi na mi pia
Ushampata kidoya msichana?
Ah, sijaimpata.
Unajua hata tunataka kuenda kwa the main thing sasa, hata sitaki kuwa wasted. Ushaangalia simu yake?
Eh, simu wanachukua.
Uko na simu hapa bro.
My phone, yeah,
Shida sasa una simu. Sasa tutajuaje kama ile ndiko kitu? Sasa imefika.
Hata iko na contact, bado iko na contact. She has access hadi ya password zangu ya hiyo the other phone, eh.
Ni ukweli mami.
Eh, ni kweli.
Basically, don't see the reason I should be having my passwords na tuko na yeye always. And she's my mama. Alafu emergency ika happen ama kitu ikakama.
Kwa wanaonyesha hivyo ndio cheat.
Yeah.
Nadhani hatuwajui.
Yeah.
Hiyo tu ni vibe tu, lakini kucheat ni constant, tunawajua.
Eh, kitu kuna mahali
Ndio mami.
Sio wote, kuna tu mama wako.
nafikanga.
Kama
Eh, wangu ni mpoa, siwezi mwogelea. Kwa sawa.
Ila kila mtu husema mamake ndio hupika vizuri sana, lakini in real sense
Basi. Ah, vitu kwa grau.
hii sasa kuna kitu naangalia, uniangalia madamu yako sasa, nitaangalia tu kaduda haina vituko
Hmm? Eh, inanga drama.
yako sikuwe na vituko,
Haina.
zinaekanga vituko zangu then nangoja. Kuna mtu anaitumia
Ah, simu natumia tu.
ko lazima niigizie juu kuna watu ukiwashika wanasema nani aliniomba si sijui kufanya nini, kutext I love you, mara mtoto vile unaona ushaekelea mtoto atalipasua simu.
Ah, yes, Eh?
Unajua tu vizuri ulipatikana ukapasua simu.
Hatunanga hizo drama.
Unaanzanga na the word honey,
Na?
no results found, honey. You come inside, no results found. You took, no results found. Condom, results found. CD, results found. Protection, no results found. Pregnant, Kai, results found. FUCK.
No results found. Wana ni disapprove for what? No results found. Ay. PNB. Acha niangalie. Shatumia BNB pahali. Umesema bwanaka
Babe.
na ni nani on 12th of November mwenye unajua ako na birthday? Najua unajua. Kuna mtu unajua ako na birthday on 12th November?
Ai.
Naona hapa, happy birthday to baba mtoto wangu. Thanks for always being here for me, for the free house and dates. I wish to see you kesho. Mirema, the same BNBs, love you. Thanks. Kama sijui uliandikia na 12 November. Na wamecha ai, yani since last year. Mecha toka kitambo hata last year but one. Acha niangalie za last year. Zingine ni calls kama Kiss kwa Wakalusi, hiyo ni July, niko almost kufika. 20th October, mimi si feel poa, ulini handle kama trash, yet your wife owns manyumba, you only spend on me less than 10K in a month. Kama unanipenda just do the necessary, jamaa amekucall. But ni sawa tu, next year si mbali. I'm waiting to see kama uta keep your promises. 4th December last year, the house is good, naipenda, but jua sasa tutajipanga na ujanja mzee asiradanishe. 7th May this year. Angel ni mgonjwa na simu yako will go through. Tuko hapa St. Francis calls. Thanks, nilimanage kusort kila kitu. Kesho tukipata time utamuona calls. 6 November mzee alifika ushago ako na matanga. Ukiweza pata time leo ama kesho pitia. 12 November, happy birthday to baba mtoto wangu. Thanks for always being here for me, for the free house and dates. I wish to see you kesho. Mirema in the same BNBs, love you. Ama uni ama are you Madenge? Ndo Madenge. Sasa ni watu wamechat for long. Hata nikianza kuzisoma itakuwa the whole year.
Mathenge mwenyewe najua ni landlord. Hebu nione hii namba kwanza. Babe, huyu si landlord?
Ni landlord wenu ama wana?
Mathenge mwenye anajua ni landlord na hii namba ni ya Mathenge.
Ai.
Ama si simu ni yako ama correct me if I'm wrong. Hiyo simu si yako, huo si Mathenge landlord? Hebu kidogo. Na hamjaanza kuongea sahi because I can see all the way from ama si
Usi last year, hata okay, last year but one bado ziko mingi.
hata ukisonga hizi messages zimesonga.
Unajuana no for years.
This is so you have been chatting with Mathenge for a year. Na si Mathenge tulihamia kwa last year. Honestly speaking, hakuna haja nikudanganye. Sasa bro tunaishi hapa juu. Tulihama last year deck ikiisha. Actually she's the one who introduced me hapa. Ama si ama tulikuwa sisi bro, acha nikwambie, ndio tukuja hii area tulikuwa na one bedroom, tulikuwa hapa Kasa.
Mlikuwa mna stay wapi?
Sawa? Hapa Kasa on your way to ukienda Roysambu, hiyo Roysambu opposite. Hapo kuna place kuna mashop hapo tu wako na one bedroom. Tulikuwa tunaishi hapo, akaniambia kuna nyumba anajua huku. We can move here hapa because now we have two kids, now we have to expand. Sawa? Na sina si you are my wife sasa na kuaminia. Basically don't even now pay. Nyie mna Mathenge, we don't even converse that much. I know ninamjua. The only thing ni kukaa wewe nikupate tuongee biashara here and there ama kwa joint una get. But mimi siongea na Mathenge directly, unamtumianga pesa. Do I send money? Nakutumianga pesa?
Babe, hakuna kitu kama hiyo.
Sikutumiangi do.
Nantumianga.
Alafu mbona naona Mathenge you having another different conversation na Mathenge apart from your rent.
Guys, si ni nini tu.
Nini?
Hizi message sio ukweli.
Kwani ameweka message zake hapa? Kwani simu ni yeye amekuja nayo? Hiyo amekuja nayo, si ni hii simu naijua, si ni yako? Na nijibu kana kuongelesha nijibu.
Simu ni yangu lakini sio hivyo.
Na mbona unamuita babe? Kuna place nimeona hapo mko na Airbnb, mlienda hadi sherehe na yeye. Ama sasa hakuna place nimeona place mama wakati Ah, usinishike.
Guy, babe, siwache kupea stranger the story.
Unashika nani? Unaita kwanza nani babe? Babe, si unaona tuko hapa ni kerende. Hii ni kwaya.
Guy, wacha hivyo.
Niache hizo nini?
Sio hivyo.
Ah, niambie kama put yourself in my shoes. Umepata text hizo kwa simu yangu. Na saa hii kwako hata si atu you're not denying. Sijui umesikia mimi aki deny. Juu bro, acha nikwambie.
Hatukuangi na yeye, si ni nini tu.
Mkwangi na yeye na mbona mnaitana babe? Mbona nimeona kuna Airbnb mlikuwa mmeenda kucheza game huko.
Ai, mimi sijamuita babe.
Ni nini? Kwani message ziko wapi? Si ziko hapa?
Sijamuita babe.
Hujamuita babe na nimekuni nini sijasoma, sijui kusoma. Kuna message zinasema I'm illiterate hapo, si ndio? Sasa unafikiria sikuelewi, unaenda wapi na kushika vibaya, unanishika na usiku unaniongelesha, tunaongelea.
Hapana, sio hivyo. Babe, unanishika vibaya. Sote tutaongelea baadaye. Tutaongea baadaye.
Si ulikuwa umesema tuko very clear. Wewe simu yangu umeona amepata kitu? Umepata anything? Na simu angalia simu yangu.
Babe, sio hivyo.
Umepata nini? Acha nikwambie bro, si uko hapa. Huyu madam tumeenda naye hadi mtaa.
Guy, babe, siwache kuongea. Wewe ni watu unapita hata kuangalia.
Tumeenda hadi naye mtaa. Nimemuonyesha unachiki madhangu, anajua huyu niyo mama. 7 years is not an easy thing. Si nimekwambia hapa, it has been a long journey. Na tumekuwa na wewe. Hakuna siku hata moja nishaenda huko unless niko job. Na unajuanga, unajua hadi kwenye niko. Si ndio?
Guy, siwache basi kupiga kelele.
Wewe nakupata uko na vitu zingine sijaifikiria, alafu of all the people, kwa nini Mathenge na tuko naye kwa nyumba moja? Hiyo pesa nakutumia. Kwani nimeona hapa kuna place amekutumia hadi do. Na mind you, ama should I take you?
Hajawahi nitumia pesa.
Na hii time unasema mko hosi?
Ah, babe, twende tuongee.
Mko hosi ama siku naye hosi St Francis, sijui St Francis. And ama huyu ni mtoto wa nani wanaongelelea?
Sivyo venye unafikiria.
Si ni mtoto wangu, my last born. Si ni mtu tulikuwa naye hosi?
Mimi hatukuangi na yeye.
Unamwona anamuita, unamuinvolve kwa nini? Unamuinvolve kwa nini? That means umetoka na huko nje umekuja hadi wanatuangalia, kwa nini watu wangu?
Hebu ona vile watu wanaangalia.
Are they my fathers?
Mbona watu hizo story tutaongea baadaye.
Hakuna. Well, let me tell you something, my friend. Ni vizuri that umekaa. Wacha nikwambie, there's nothing I've not done for this family. Mi siwezi kudanganya, there's nothing I've not done. And I'm not saying that I'm perfect, but I am doing my part as a man. Muulize ako hapa. Hamjailala njaa, si ndio? Eh? Hiyo rent mnashiana huko na Mathenge, si ndio? The guy ni nini ingine haunanga?
Hakuna rent na share, babe, wewe ndio uelewi.
Siele nini nafaa kuelewa kwa hizo text?
Nitakuelezea. Hii
Unanielezea, si unielezea saa hii, kwani saa hii usiongee saa hii?
hakuna kitu na wewe.
Ni nini na what is that conversation? It's not even one year. Ingekuwa ni leo ni story. Next year tuko na anniversaries. And not next year.
Wewe ni message tunashindana na wewe.
A month from now, bro. A month from now, we're supposed to be celebrating your anniversary, sir. You are here unaniona, si ndio? You're supposed Sasa usiniambie unanieleza nini?
Calm down, nitakuelezea story.
Unanielezea nini? Nini huwezi niambia saa hii? Si mimi nimesoma text saa hii.
Unielewi? Najua unielewi.
Nimesoma text saa hii, si ndio?
Lakini sivyo venye unafikiria iko kwa text.
Ni vingine vingine vya how else can you explain that?
Sio hivyo, sio hivyo.
Eh? How else? Niambie ni nini ingine? Si nyumba nalipanga, lakini apparently unalipangwa from both na una Mathenge amekutumia hadi hiyo do. Huyu mtoto analimba. And uangalia, I even have the receipts. In everything that I buy, in everything that I do with my family niko na receipt. Hiyo hosi ni mimi imeandikwa jina yangu, ni mimi nililipa. Huyu mtoto siwezi ameandikwa jina yangu, si ndio? But apparently you have been with Mathenge since I don't know when. So all this time uninyamalizie hiyo story, wewe usiniongeleshe, toka, usiniongeleshe.
Hai, babe, siwache hizo story. Hebu ona venye watu wanaangalia.
What we are going to do now? Mimi apparently naishingi kwenyu na Mathenge. Si ndio?
Hapana.
Si ndio? Hapana, usiniambie hapana.
Sio venye unafikiria, hapana.
Na si ati usiniambie no overthink, si overreact sahi.
Hatukuangi na yeye na sio venye unafikiria. Una overreact aje?
I'm very calm. I am very calm.
Angalia vile watu wanaangalia.
Wanatuangalia because they are wondering what kind of a woman are you?
Hapana, hebu story nitakuelezea polepole, nitakuelezea polepole.
Because newly ambia huu Mori ako hapa. This guy is here, amesimama hapa. Muli mwambie sahi sahi nini sijaifanya.
Sasa lazima umwambie hadi unaambia stranger mambo yetu ni nini?
God, na kwani hii conversation ningewahi jua lini mimi? Ningewahi jua lini?
Wewe na ulitoka wapi sasa? Umekuja kutuharibia
Hakuna, si uweze kumwambia alitoka wapi. Wewe ndio uko na issues. Na usinishikashike.
story, tutaongelea baadaye.
Tunaongea nini? Tunaongea nini baadaye? Tunaongea na nini baadaye?
Sio hivyo, nitakuelezea.
Unanielezea nini? Apparently everything I've known for the last 7 years is a lie.
Hapana, mimi sikuangi na yeye. Hii ni message tu, hata tukuangi na yeye. Tukuangi na yeye.
Message ya nini? Message ya nini? Conversation. Kwani sijui conversation when I see one? Sijui, no, I don't know a conversation when I see one.
Sasa bwana una overreact.
Na overreact nini unaniambia na overreact na overreact. Na unanifuata fuata aje usonge huko?
Wewe ni kusema wewe.
No, unatangazia kina nani?
Tangazia watu.
Wewe niache.
Wewe uone venye watu wanaangalia huko.
Wanaangalia nini wewe kwanza unachiki from now, from here onwards. Mimi naenda mtaa. Naenda which is not my place. I don't know how we are going to split these things, but You sort your shit out with your guy. Mimi sitaki kujua. But I'm going to pick my shit. Sasa naenda kuchukua vitu zangu.
Hapana.
Hakuna unachiki kuna text hapo imesema matanga, si ndio? Hiyo matanga. A friend of mine alikuwa na accident. She even knew it. Nikienda, si ndio? We had an issue before.
Hebu
So nilitulia mtaa. I had to make her feel better. Ndio niende matanga, sawa?
tulia. Sasa unatoa hiyo story ya nini?
Ndio hakuna, huyu ndio ananisaidia saa hii.
Amekusaidia nani? Amekuja kwa nyumba.
Hakuna naharibu nini, naharibu nini? Wewe ndio unaharibu ndoa. Wewe you are the problem that we are having. You are the problem. You are the problem. Naenda matanga na kwa nasikia tu mlienda unamwambia kujadi kwa nyumba yetu.
Hope sio hivyo.
Of which I've been believing.
Sio hivyo, sio hivyo.
Ah, usinishike. Fanya aje?
Acha kuoverreact basi.
Ah ah. Fanya aje? Kwenye nilikuwa naenda wewe enda. Mimi hakuna na usinifuate.
Angalia venye watu wanaangalia. Wacha kuoverreact basi.
Ama should I give you time you go just pack your things? But unaenda aje na huyu tunaishi kwa Mathenge na apparently your husband.
Hakuna mahali
So hadi mimi umeniinvolve kwa hiyo mimi ni chiwawa nimewekwa.
huwezi enda na mimi siwezi enda.
Mimi na wewe we are done. Wewe na Mathenge you do your things. Hata mtext hii. You can even should I call him for you?
Hapana, hapana. Wacha tuwako ndakuelezea, ndakuelezea.
Hakuna, wewe niache. Wewe niache. Hakuna kitu tunaambiana. I'm so sorry. I don't even know. You do this, eh? Mimi na yeye I don't want to get violent. Sawa? I just want to calm down. I just want to sort my issues.
Siwache ku overreact basi.
Let me just go.
Nini una overreact nini?
Ah, usiniambie.
Wewe na umetoka wapi wewe?
Mimi nimekosea wapi?
Unaona sasa umekuja kunini?
Wewe unarentisha your boyfriend.
Umekuja kutuharibia. Na umekuja kutuharibia sasa. Sasa nimeachwa. Nenda kutoa wapi bwana mwingine?
Si uko na wa rent. Huyu si ni wa ulimweko wa nini? Wa kumchuna dosi, uko na wako wa rent.
Eh? Eh. Wewe umeniharibia sasa, umeniharibia kwa wivu wake. Sasa nini?
Usinilaumu jamani. Nikatie tu hiyo kitu man.